Asante sana, asante.
Pole sana, ni msiba wa wote, umetuumiza sana.
Yeah. Yes, bwana, kwa kiasi kikubwa tumeumia sana. Ndio kaka.
JB alikuwa anaelezea akasema kwamba wewe ndio ambaye ulimpeleka Fredy kwa kina JB na kupata nafasi. Tungependa kujua kidogo wewe na Fredy mlikutana wapi na ukaona kipaji chake mpaka ukamsaidia kwa namna hiyo.
Well, Fredy alinifuata miaka mingi iliyopita akiwa anataka kufanya sanaa. Niliongea naye kwa muda, lakini pia nilimpa date kwamba anitafute wakati fulani. Akakaa akanitafuta tena, tukakutana. Tukaanza na kujadili hadithi. Mimi wanafunzi wangu nawapa hadithi, tujadili pamoja. Tukajadili hadithi kwa muda, nikamwona mwelekeo. Sikuwa na mpango wa kufanya filamu wakati huo, lakini kwa kuwa yeye alikuwa ni mwanafunzi wa chuo cha sanaa pale Bagamoyo, basi nikawa nimeweka pending kwa muda. Tunakuwa akitoka chuo tunakutana, tunaandika, tunaelekezana mambo mengi. Lakini ikatokea TMT, Tanzania Movie Talent, kwa sababu alikuwa kijana wangu, nikamwelezea kuhusu hiyo, kama mwalimu wake alivyosema pale, alikuwa anajiandaa kwa mitihani. Nikamwambia asubiri mwaka mwingine, akaniambia no, mimi najaribu. Basi akaja TMT na akafanya TMT season 1 vizuri, na kuanzia hapo tukawa tunazidi kuwa close. Tukafanya baada hapo tukawa tunafanya za kwetu, tunaelekezana mpaka akawa amewiva kiasi kile, kwa sababu ukitoka chuoni, mara nyingi chuoni wanafanya stage plays, hawafanyi filamu. Sasa huku kwangu ndo alikopata mafunzo ya filamu. Kule alifundishwa theater art na alifanya vizuri na ni mzuri sana kwenye performing art Fred. Kwa hiyo kwetu huku tukampa tulichompa, tukafanya filamu mbili tatu, baadaye nikamsogeza kwa Jacob, nikampeleka kwa Mtitu, basi akaenda, na niseme tu hakuniangusha, aliendelea kufanya vizuri sana. Yeah.
Umefanya kazi na vijana wengi sana kwenye tasnia. Kwa upande wa Fredy kwenye kufanya kazi unamzungumziaje? Ubora wake uko wapi? Naamini umekaa naye kwa muda mrefu.
Well, Fred ni full package. Anatumika, humble, msikivu, intelligent. Ana uwezo wa kuigiza character nyingi sana, lakini pia ana uwezo wa kuperform. Yaani ni ngumu sana kupata waigizaji wa design ile. Ana uwezo wa kucheza fluent in Swahili ama Kiingereza. Umenielewa sasa hapo? Ni ngumu sana kuwapata waigizaji ndani ya Tanzania wa design ile. Kwa hiyo kimsiba huu kiukweli ni msiba mkubwa sana wa kupoteza mtu wa namna hiyo. Lakini pia he can direct, anaweza kudirect, anaweza kuandika, pia anaweza kuwa AD mzuri. Yeah. Kwa hiyo ana vitu vingi sana. Yeah, alikuwa na vitu vingi sana.
Kama unakumbuka mara ya mwisho mliwasiliana lini na alikwambia vitu gani?
Well, tulikuwa tunaongea kwenye simu na baada ya kutoka hospitali tulikuwa tunaonana, lakini matukio mazito tulisafiri naye mwezi miwili au mmoja na nusu uliopita, tukaenda Mwanza. Tulikuwa huko, mimi ni mheshimiwa diwani, lakini nilikuwa na safari na madiwani wenzangu, lakini tulikuwa naye pamoja. Tulikaa kwa siku 5 pamoja pale Mwanza, lakini pia nilimwacha Mwanza, mimi nikarudi Dar es Salaam. Kwa hiyo hiyo niseme ni wakati mzuri niliokaa naye tena sana, sababu tuko nje ya nyumbani. Umeona, mnakaa hoteli, mna have fun nini, tulienjoy kwa kifupi. Yeah.
Taarifa za msiba wa Fredy ulizipata ukiwa wapi?
Well, nilizipata nikiwa kwenye vikao vyangu vya chama changu cha Mapinduzi. Yeah. Jioni kabisa tulikuwa tunajiandaa na mambo yetu ya uchaguzi ya kuvunja makundi, nikapigiwa simu, lakini kwa kuwa nilikuwa najua hali yake Iliniumiza sana, lakini kwa kuwa nilikuwa najua alikuwa anatumia vidonge vya kushusha pressure na nini, na actually nilikuwa nimeshapewa taarifa jana yake kwamba alirudishwa hospitali. Yeah, ndio.
La mwisho kwa familia, lakini pia kwa wadau wote wa filamu Tanzania, una lipi la kuambia?
Well, niseme tu kwa wenzangu, ndugu zangu, jamaa na marafiki, jamani, maisha ni mafupi. Fredy ameondoka, ana nguvu zake, ana mwili wake. Taarifa za kuwa yeye anaumwa moyo sisi kuwa nazo hazijazidi miezi miwili. Umeona, tangu amegundua. Kwa hiyo tumeishi naye tukiamini ni mzima kwa muda wote. Hata yeye mwenyewe alikuwa hajui kama ana matatizo au imetokea ghafla, hatujui. Kwa hiyo tumuombeni sana Mungu na tupendane. Yes, tupendane.
Pole sana.
Asante sana, tuko pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba nimkaribishe kakaangu Jacob Steven. Jacob Steven, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Ndugu zangu, katika hii historia ya Fredy, pengine kuna kitu ambacho mlikuwa hamkifahamu. Wengi tulifanya naye kazi, lakini tulimtambua Fredy kupitia kwa Singo Mtambalike. Singo ndio alimuintroduce Fredy kwetu na tukaanza kufanya naye kazi. Na sisi maproducer tulikuwa na agenda ya siri ambayo wengi hamuifahamu, kwa sababu ya kwa namna fulani, natafuta jina zuri la kuboresha tasnia. Tulikuwa tunatafuta waigizaji 10 wa kike na 10 wa kiume.